Rais William Ruto amedokeza kwamba amejitolea mhanga kuleta mabadiliko nchini Kenya katika kipindi chake cha uongozi.
Tutapata vijana 100,000 na kila kijana kwa hawa vijana 100,000 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huku juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini, ndio tusonge mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana jamani. Na sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mungu.
Rais Ruto akisisitiza kwamba hatakengeushwa na mazungumzo ya kisiasa na badala yake anaangazia kuleta mabadiliko chanya nchini Kenya.
Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jamani? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika.
Yakijiri hayo, naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua ameendeleza shutuma dhidi ya utawala wa Rais William Ruto akidai kwamba fedha za umma katika mfuko wa malipo ya uzeeni NSSF zimekuwa zikifujwa.
Tuko na shida pale mambo ya housing. Hii housing imelazimishwa Wakenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit.
Gachagua aidha ameitisha uwajibikaji serikalini kufuatia mauaji na utekaji nyara wa vijana nchini Kenya.
Viongozi wameua vijana ya Gen Z na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama. He has broken one of the most salient of the 10 Commandments, thou shalt not kill. Atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the 10 Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisisitiza kwamba upinzani upo tayari kuiondoa Kenya katika mkondo wa ukiukaji wa sheria na kile anachokitaja kama uongozi mbovu.
Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.